Wewe raka.
Yes, mheshimiwa.
Hem, njoo mara moja mwanangu. Da.
Poa poa. Vipi?
Sema nini mdogo wangu? Uko poa?
Ah, niko poa sana.
Mkaa mko hapa mwanangu, nikuelezee kitu mwanangu. Da, maana see.
Kuna problem?
Yeah, problem ipo. Si unakumbuka siku zile kuna yule mzee amekuja kuniita hapa nje.
Ah, mzee Kingwendu yule.
Yeah, ndo huyo huyo. Yaani yule mzee aliniomba kuna sehemu, yani twende wote tuende company. Si unajua? Lakini matokeo yake yani baada ya kutoka hapa mambo yafika mbele yamebadilika mwanangu.
Ilikuwaje tena?
Sikanipeleka kwa Simba.
Chibu.
Chibu. Mwanangu tunafika pale. Mwanangu nimepandisha ujue. Nafika pale mwanangu Simba huyo hapa. Mzee, oh, nataka kuwapatanisha nini na nini. Mwanangu afu mimi unajua ni kwa vyombo ujue mwanangu.
Nakujua mzee wa kublaze.
Leo hii nimepanga, yani nimeamka nimekuta madudu yangu yani yanapanda, si unajua? Naambia bwana hebu nipeleke kule kwanza, nataka nikamzingue yule mzee. Hawezi kunifanyia mimi kitu kama kile.
Ah ah. Konde. Yule mtu mzima yule. Usifanyie ugomvi kama hivyo.
Yaani mimi nataka nikamzingue tu, unajua mzee yani kama ananichukulia poa, yani unajua ananichukulia poa.
Lakini Konde, sikiza nikwambie kitu. Yule bwana mtu mzima, usiende kugombana naye.
Yes, yes, yes.
Sawa? Ni bora ugombane nao kina Diamond au Likazema, lakini yule ni mzee. Mzee wa watu. Ana heshima zake mtaani.
Hamna shida. Wewe kama vipi
Nichukue funguo ya gari. Funguo ya gari
ya fungua gari?
au kiberiti?
Ah ah. Letea tu fungua gari.
Ah.
Letea tu fungua gari na usisahau nani? Kadi.
Ah.
Alafu baadaye unajua tutapitia kule kwa jana, si unajua?
Maeneo.
Yeah.
Hamna noma.
Oh, haraka.
Naam.
Chap chap basi, si unajua baadaye kuna goma tunataka tulipige. Chap chap mwanangu, si unajua leo na meeting alafu na goma fulani jipya nataka kulitoa.
Hamna noma. Tunaingia tena studio.
Naingia studio. Kwa hiyo weka mambo sawa, hakikisha mambo yanaenda vizuri. Wewe vipi?
Hamna noma.
Ndio maana yake.
Sasa mume wangu, unajua somo kali.
Ndio maana yake. Somo kali. Na mimi naenda msikitini saa hizi. Unaona bwana, nikienda msikitini huku moja kwa moja napitia sokoni kwenda kuchukua vifaa vya futari. Yaani mke wangu usipate shida. Wewe tulia, nakuletea kila kitu hapa nyumbani. Mwezi wa Ramadhani sitaki uhangaike hangaike.
Usisahau magimbi basi.
Magimbi muhimu.
Magimbi, tambi na iriki tutie kwenye tambi.
Kwenye tambi. Na kwenye uji naye.
Kwenye uji tunatia nani ile pilipili manga.
Pilipili mtama, ndio pilipili manga. Ha, kingine nini chakula cha jioni labda nani daku?
Siku wali.
Ugali wa muhogo.
Wali bwana, ugali wa muhogo mimi siwezi.
Mimi napenda dona na dagaa lile, dagaa nyama lile. Yeah.
Nataka wali mimi leo na samaki.
Wali na samaki. Wewe utakula wali na samaki, mimi nataka dona na dagaa nyama.
Haina shida.
Ulipike chuku chuku sawa?
Haina shida mume.
Basi nisipoteze muda. Acha mimi nende zangu msikitini, niwahi kuswali, nikitoka kuswali moja kwa moja sokoni sawa?
Sawa mume wangu.
Wewe na kuswali, kufunga na kuswali mke wangu. Yeah.
Ukiswali mume wangu inatosha.
Nikiswali mimi natosha. Kwa mimi nimesamehewa madhambi na umesamehewa madhambi.
Ndio.
Kakwambia nani?
Mume wangu basi usisahau kuja na magimbi.
Magimbi Viazi.
Magimbi, tambi.
Tambi zile za kupima ama za pakti?
Za pakti.
Za pakti. Okay, za Kenya, za Nairobi, za Mombasa.
Za Nairobi.
Za Nairobi. Basi ndio hivyo, haina shida, sawa?
Odi.
Konde huyo mwanangu.
Ehe, afadhali mzee nimekukuta.
Ni sawa mzee wangu.
Unajua mzee unazingua kishenzi yani.
Vipi tena?
Wewe ukumbuke siku zile umenifanyia nini? Yaani umeniomba.
Sasa hiyo ndo salamu, hiyo ndo salamu, hiyo ndo salamu. Konde tuheshimiane, hiyo ndo salamu.
Ah, sio salamu bwana, mimi sitaki mambo ya salamu mimi na wewe. Sawa? Mambo ya salamu mimi na wewe. Huyu ndo mkeo, si ndio?
Ndo maana yake mama yako huyu.
Ehe, wewe mzee sikia.
Ndio.
Mimi naongea mbele ya mkeo ujue.
Ndio baba.
Unasikia? Yaani huyu mumeo sawa? Kanifuata nyumbani vizuri tu, sawa? Kaniambia bwana ipeleke safari. Safari yake ana safari yake, sawa? Tumefika huko ananikutanisha mimi na mtu ambaye yaani tushagombana. Mama, hivi kweli mumeo akunikutanisha mimi na Diamond?
Baba we, baba we.
Yaani amenikutanisha afu mimi unajua nini siku ile kimetokea, yani nusu tupasuana.
Baba, Nakuomba Konde Boy nisamee bure. Nisamee bure. Umesikia mke wangu? Unajua ilikuwaje? Ule nilimchukua kinyemela. Sikutaka ajue kama naenda kuwapatanisha na nani? Na Mondi. Unaona bwana? Nilimuomba mwanangu nipeleke kisafari kangu. Alikuwa ajua naenda wapi. Lakini kamchukua moja kwa moja mpaka kwa Mondi Platinum. Ili kutaka suluhu wa vijana wawe kitu hiki kimoja, waache kugombana gombana. Unaona? Kwenda kule huko na huko na nini? Ikashindikana, bado kidogo wapigane, bado kidogo wapigane. Lakini mimi sikumpeleka kwa ubaya, nimempeleka kwa wema. Sasa leo kuja kuniwakia mwanangu na niwakia mimi nini Mondi?
Mimi sijakuwakia mzee.
Konde.
Nimekuja kukueleza yani. Sawa? Nimekuja kukueleza kama kile kitu kimeniboa sana. Yaani wewe mzee, kwa kitu ulichonifanya siku zile, yaani sijapendezwa nacho kabisa yani.
Ndio baba. Nisamee, nisamee mie.
Eh?
Nisamee.
Mimi ni mtu mkubwa mzee, siwezi kunizalilisha kivile yani.
Najua. Najua mwanangu.
Umeona mimi naongea mbele ya mkeo.
Ndio.
Mzee, naomba nisikize kwa makini.
Ndio babangu.
Yaani kuanzia leo sitaki mazoea tena ya kivile yani. Sawa? Yaani mazoea ya kivile sitaki sana. Yaani kuanzia leo siyataki.
Sawa baba, nimekuelewa.
Tuheshimiane, tunaishi kwa kuheshimiana, tuheshimiane. Sawa?
Nimekuelewa babangu, ndio.
Sitaki ajirudie tena. Siku nyingine akijirudia, nitajua nini cha kufanya.
Asante baba. Basi nisamee bure babangu.
Sawa?
Asante.
Mimi naongea mbele ya mamangu.
Ya mama yako. Ndio, ndio.
Sawa? Naongea mbele ya mamangu na nimeongea kwa uchungu sana, nimetoka mbali na nimekufuata mpaka huko.
Sawa.
Sawa?
Asante baba, asante baba.
Ushanielewa?
Nakuelewa mzee wangu.
Sitaki ni yani sitaki nani asiyejua kama mimi na Diamond tuna ugomvi?
Dunia nzima inajua.
Nani asiyejua?
East Africa wanajua hivi.
Wewe hujui? Kwa nini ufanye vitu kama hivi?
Nafahamu vizuri sana. Nitaka usuluhishi tu, mpatane, mwe marafiki kama zamani.
Mzee, ninacho ujue.
Hapana, najua.
Mzee.
Konde Boy, usifanye hivyo, msamehe. Samehe.
Najua unacho.
Namwambia mzee.
Ndio, lakini msamehe bwana. Si unajua tena mtu mzima.
Sasa siku zile angetokea mambo ya ajabu hivi mzee angekuwa wapi leo?
Ndio maana naomba unisamee bure.
Wewe ungeendelea kutupatanisha.
Haya bwana, nisamee bure mzee wangu.
Msamehe.
Samahani baba Konde.
Yaani sawa namsamehe lakini mimi sijapenda, unajua nimemind huyo mzee wangu, nimemind huyo.
Ndio nakuomba samahani mzee wangu. Ndio, ndio, ndio.
Sijapenda yani.
Basi pole sana.
Sijapenda, nakwambia kweli.
Nani mke wangu?
Eh? Sawa.
Imeshakuwa shida. Baba.
Sasa na yeye huyu si baba yako? Kwani umekuja kwa hasira hivyo kwa gazba?
Ndio hivyo tena ndio sasa nisamee. Mnisamee babangu, mnisamee Konde.
Basi ameshaisha, ameshaisha.
Nikwambiaje? Ukinizingua tunazinguana, sawa?
Basi, basi, basi. Basi.
Mimi nimekuja kumwambia tu kama mzee wangu, lakini sikupenda, ningeamua nichukue, yani ningeamua nichukue majukumu mengine hapa.
Basi baba samani, nenda baba usije ukanitolea bastola. Mke wangu, basi usiongee chochote.
Tuondoke.
Mwana yetu huyo.
Ni mkubwa. Tusamee kwa hilo, lakini mzee mwambie.
Mheshimiwa, tuondoke bwana, ameshaisha.
Pole sana baba.
Mwambie.
Najua imekuuma lakini pole sana. Basi kweli kweli.
Mzee, si tulikuwepo.
Basi bwana mwambie asiwe na hasira, nisamee bure.
Hamna shida, nitamwambia.
Nisamee Konde. Kweli mke wangu, mimi na hasira lakini kweli.
Na yeye umezidi.